Karibu Tuzo Online.
Kaka, niko vizuri kabisa.
Uko vizuri kabisa. Moyo wako burudani.
Kwanza nimefurahi sana kupata pointi tatu, unajua.
Ndio umevaa na Visit Tanzania? Roje. Game ya ligi kuu utakuwa vaa mbeti.
Hamna, tunajiandaa wiki ijayo finali, ni wiki ijayo.
Mnajiandaa na klabu bingwa. Wala hamna pressure.
Hatuna shaka, hiyo tunaingia.
Ni kama mlikuwa mmejua kwamba leo mnashinda.
Kama unajua nini? Kwanza napenda kuwashukuru wachezaji na viongozi na benchi la ufundi. Game ilikuwa ngumu, sio si rahisi. Unajua sasa hivi ligi inafikia ukingoni. Ligi kila mmoja anataka kupambana asishuke, mwingine anataka kupanda, mwingine yeye achukue ubingwa, mwingine afikie kwenye nafasi yake. Lakini tunashukuru wachezaji wamepambana kadri uwezo wao pale pointi tatu. Si rahisi kwao kocha Robertinho ni kocha bora ambaye kapanga kikosi kizuri leo tumekiona. Ndio maana nasema kwake ni furaha kwetu sisi na Simba wote. Mungu amjalie azidi kutetea heshima Msimbazi pale.
Sawa. Unaona leo kuna ile Samba Roketo ambayo ilikuwa inazungumzwa, mixing ya Pep Guardiola lakini pia na Robertinho na wengine ambao wako pale. Unaona kuna Samba Roketo inakuja kuja au bado haja?
Unajua kocha Robertinho kaanza juzi juzi hapa, hana muda mrefu. Unajua kuna watu wanasema Simba mfumo wao bado haujaeleweka, mgumu, wachezaji bado hawaelewi. Mimi nasemaje, unajua kadi siku zinazidi kwenda Simba inabadilika, Simba inakuwa inarudi katika Simba yetu ile ya zamani ile ya nyuma ile inarudi tena.
Ile ya misimu kadhaa ile.
Lakini mimi naamini viongozi na chama na wapenzi wa Simba, tumpe muda kocha, tumpe muda, tusimbeze, yani chochote tuache, ili kadri tunavyoona timu inabadilika, na maana timu itakuja vizuri zaidi.
Kila sehemu kunakuwa na madaktari. Triple C Mwamba Lusaka Chama, what a performance kwenye mechi ya klabu bingwa barani Afrika, lakini leo amekiwasha kweli kweli, mtu ambaye anatumia akili mingi sana. Ni Chama, fomu yake imerudi sawa sawa kabisa. Kuna kipindi fulani hivi watu kama alianza kumlaumu vile.
Katika Afrika hii mimi nasema tena, juzi niliongea kuna sehemu katika Afrika hii, Afrika yote, yani Afrika zote zile unazijua wewe, Chama hakuna mchezaji kama Chama.
Unamaanisha nchi zote 55 zote.
Unajua binadamu kuna muda mwingine anakuwa anaamka vibaya, anategemea kwenda kufanya kitu fulani ili timu iende mbele. Kuna muda game inamkataa, lakini uwezo wa Chama ni uwezo mkubwa. Chama ana uwezo mkubwa ambao mimi sijapata kuona sehemu yote. Ni mtu ambaye yuko vizuri, ni mtu ambaye hata uwanjani unamwona.
Unataka kusemaje Roja? Hata upande wa pili pale na maana huwezi kumuona ambao watu wanamfikia. Pana vyuma viko pale
Ukiangalia ligi yetu ya NBC, Yanga, Azam, sijui nani wote kwa ujumla, mimi sijaona mtu kama Chama bado.
ya NBC.
Sijaona mtu kama Chama. Sijaona kwa mimi, lakini sijaona kama Roja. Sijaona mtu kama Chama. Chama ni mtu ambaye ana uwezo. Chama ni mtu ambaye muda mchache anaweza lote akaamua. Kwa hiyo ukitaka kumzungumzia Chama kama vile unazungumzia ulimwengu mwingine wa dunia nyingine, yani katika ufalme mwingine. Kwa hiyo mimi sijaona, ukienda Yanga, ukienda Azam, hakuna mtu ambaye anamweza Chama kama Chama.
Kwa pale Yanga hujaona kabisa.
Sijaona. Sijaona, mimi kwa mimi sijaona.
Kabisa. Utofauti wa Chama na wachezaji ambao wengine ambao tunawajua si kwa nafasi yake ni upi?
Chama kwanza ana kitu cha maamuzi ya akili ya haraka. Yaani sehemu ambayo nyewe mnategemea afanye jambo, yeye ndo anafanya jambo. Sehemu ambayo nyewe mnaona hii ni ngumu, hana maamuzi fulani, yeye ndo anafanya maamuzi. Ni mtu ambaye anaweza akamwekea mtu pasi ya kueleweka na mtu akafunga. Ni mtu ambaye anatumia sana akili sana uwanjani, sana nyingi, nyingi sana, muda mwingi. Ndio maana nasema kwa mimi nimeangalia tathmini yangu, nimeangalia katika ligi yetu ya NBC, hamna mtu ambaye anamfikia Chama bado, wala mimi sijaona bado.
Sawa, imeisha hiyo ya Manungu na tayari shughuli imeshamalizika. Sasa mnajiandaa na michezo ya klabu bingwa barani Afrika. Hapa weekend itakuwa ni Machi 18, siku ya Jumamosi dhidi ya Horoya. Kule mlipoteza ule mchezo japokuwa mlitengeneza nafasi nyingi. Unaiona Simba yenu ikifika kwenye zile level ambazo mmezoea za robo finali?
Kwanza nasema tumeanza vibaya. Tumeanza vibaya tumeanza vibaya kwenye klabu bingwa, tulipiga mechi mbili nje ndani, lakini Mwenyezi Mungu akajalia tukaenda away Uganda tukapata point 3, tumerudi nyumbani tukapata point 3.
Kabisa.
Ina maana game inakuja ya tarehe 18 wiki ijayo ni kama vile ni finali yetu.
Jumamosi.
Yaani ni finali Jumamosi, ni finali. Yaani Simba anatakiwa apate point 3 kwa kishindo ili aende hatua ya robo finali.
Na atakuwa na point 9 sasa.
Ina maana tukishinda hiyo game, hata kama tukienda kufungwa na nani wa Waarabu Raja, sisi tunafuzu. Maana akishinda huyu nani Lim Oloyo, na maana naye pia atafanya atafuzu. Kwa maana ni game yetu ambayo ina Ina msingi mkubwa sana, maana viongozi, wapenzi, wanachama wote hapa nyumbani kwetu, jua letu, rais wetu, ardhi wetu, waganga wetu, kila kitu cha kwetu si hapa. Kwa hiyo tupambane kadri ya uwezo wetu tupate point tatu, tuende hatua ya robo finali kwa kishindo. Na wapenzi wa Simba wengi njoeni tarehe 18. Msio shaka na timu yenu. Watu wamejipanga vizuri kwa ajili ya kuchukua point tatu na goli tatu. Mimi nakuhakikishia.
Jean Baleke ambaye ametoka Mazembe akaenda kule kwa ajili ya mkopo karudi, kama alikuwa anambeza vile kwamba hana performance nzuri. Umemwona kwenye mechi kadhaa. Unadhani atakuwa kwenye fomu ile ambayo wana Simba mnamhitaji?
Unajua kadi unajua yeye kaenda katoka kule kaja huko. Unajua kadi siku inazidi kwenda anazidi kuzoea hali ya hewa ya nyumbani, anazidi kuzoea na wachezaji wenzake, anazidi kuzoea viwanja vyetu, anazidi kuzoea vitu vingi. Ina maana kadi inazidi kwenda anabadilika, anakuwa vizuri. Tumpe muda, tumpe wakati na watu wawe na subira na yeye. Ni mchezaji mzuri, unamwona hata magoli anayofunga, ni mpiganaji, mpambanaji. Kwa maana tukitulia na yani tukimpa na nafasi vizuri, atakuja kuwa moto zaidi ya hapo unapofikiria wewe.
Upande wa pili amekuwa akiwabeza sana performance yenu kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwamba mnashinda lakini hamna raha.
Unajua lazima uelewe Simba inapambana mashindano makubwa mazito. Ile sio kombe la shirikisho. Shirikisho ni kombe ambalo la watu ambao waliofeli. Unajua kuna mtu kafeli la saba kwa inabidi aende shule za private. Ina maana huko sasa kule sisi tunapambana na watu ambao wanajua soka, ni watu vigogo wa Afrika ambao ukipambana nao lazima na pia nao uwe vizuri, uwe nao una uwezo mkubwa. Kwa maana kule ni sehemu kubwa, wao wenyewe kule walikuja kule wakashindwa wakarudi huko chini. Kwa hiyo lazima waelewe kule ni sehemu ngumu, ni sehemu ambayo Simba kila siku anapambana. Tumeanza vibaya, hilo sisi hatukatai kweli, lakini kadi inakwenda tuna gain na tunapambana. Simba inakwenda hatua ya robo finali, Simba inakwenda mpaka hatua ya nusu finali na kukishia. Tukipita kwenye robo finali tu, nusu finali hapa tunaingia. Target za rais wetu wa heshima wa mwaka huu na uongozi mmoja wote wa Simba wanataka kufika hatua ya nusu finali. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie nusu finali tutafika klabu bingwa.
Wamekuwa kitamba sana na kocha Profesa Nabi kwa performance ambayo ameifanya sana kwenye ligi kuu so far unbeaten 49 na vitu vingine ambavyo amevifanya kwenye ligi kuu. Utofauti wake na Robertinho ni upi?
Nabi ni kocha mzuri. Nabi siwezi kukweli kumbeza, anapambana. Yanga inafanya vizuri. Sisi kocha wetu ni mgeni bado. Ndio kwanza kaja juzi. Nabi hapa almost ana kama kavi miwili. Ina maana kadi siku inazidi kwenda, kocha wetu anazidi kugeni na anazidi kuwa mzuri. Tumpe muda, tumpe nafasi, mtaona ubora wake unaokuja.
Cha mwisho kwa mashabiki wa Simba kuelekea weekend.
Wasio na shaka, wasio na shaka, wasio na shaka, wasio na shaka. Tuje kwa wingi uwanjani, tuje kwa wingi. Tuangalie msemaji wetu Ahmed Ally anapopambana, jua lake, mvua lake, mitaani na spika kile anapambana. Kwa hiyo tusimwangushe. Juzi mechi ya juzi na Viper uwanja ulikuwa haujajaa. Ina maana hata yeye mwenyewe mwili wake alikuwa kavi kaumia. Kwa hiyo wapenzi wa Simba, wanachama wa Simba, wapenzi wote wa Msanga, Msongola, wapi Mbagala, wote tuje tarehe 8 kujaza uwanja. Simba inaenda hatua ya robo finali kwa kishindo, wala wasiwe na shaka na hiyo.
Shukrani sana.
Asante sana.